Ezekiel chapter 37.
Kitabu cha Ezekieli 37.
The hand of the Lord came upon me. We are starting from verse 1.
Tunaanza kusoma kuanzia ule mstari wa kwanza.
The hand of the Lord came upon me and brought me out in the spirit of the Lord and set me down in the midst of the valley, and it was full of bones.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa.
Then he caused me to pass by them all around, and behold, there were very many in the open valley, and indeed they were very dry.
Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana.
And he said to me, Son of man, can these bones live? So I answered, Oh Lord, you know.
Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, Bwana Mungu, wajua wewe.
The bones were very dry.
Mifupa ilikuwa mikavu sana.
These are not bones of donkeys or cows.
Hii si mifupa ya punda ama ya ng'ombe.
These are human being bones.
Hii ni mifupa ya wanadamu.
In a valley.
Bondeni.
Many, the Bible says many.
Mingi, Biblia inasema mingi.
And they were very, very, very dry.
Na ilikuwa ni mikavu sana.
And God is asking his servant Ezekiel,
Na Mungu anamuuliza mtumishi wake Ezekieli,
can these bones live?
je, mifupa hii yaweza kuishi?
How do you answer such a question?
Unawezaje kujibu swali kama hilo?
If God is asking you,
Kama Mungu anakuuliza
can these bones live?
mifupa hii yaweza kuishi?
At least if it was a corpse of a human being.
Angalau ungekuwa tu ni mwili mfu wa mwanadamu.
No, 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 no. We are talking about bones.
Hapana, hapana. Tunazungumza habari ya mifupa.
Some of them are eaten by hyena probably,
Baadhi yao yamkini iliwa na fisi
until the hyena was satisfied and he left some.
mpaka fisi akameridhika akaacha baadhi.
Can these bones live?
Je, mifupa hii yaweza kuishi?
How do you answer a question like that?
Unawezaje kujibu swali kama hilo?
Bones.
Mifupa.
And someone is asking you, can these bones live?
Na mtu anakuuliza, je, mifupa hii yaweza kuishi?
From the human point of view, it is ridiculous.
Kutoka kwenye mtazamo wa kibinadamu ni jambo la kijinga.
You can't ask a person a question like that.
Huwezi kumuuliza mtu swali kama hilo.
But Ezekiel knew he was listening to God.
Lakini Ezekiel alijua kabisa kwamba anamsikiliza Mungu
And he doesn't have an answer.
na hana jibu.
Honestly speaking, he had an answer.
Kiukweli kabisa alikuwa na jibu.
The answer was simple.
Jibu lilikuwa rahisi.
These bones cannot live, can never.
Mifupa hii kama haiwezi kaishi.
But he knew who was asking him.
Lakini alijua ni nani anamuuliza.
So he pushed back the ball to him.
Kwa akamsukumia msala mwenyewe.
Silently.
Kimya kimya.
I know this is a joke. They can't live.
Huyu ni mzaa.
But how can I tell God like that?
Inawezekanaje? Lakini sasa nawezaje kumwambia Mungu?
Lord, you know yourself.
Bwana, wewe wajua.
You know yourself.
Wewe wajua.
Have you ever been in a situation
Ushakuwa kwenye hali
that is so hopeless?
ambayo haina tumaini kabisa.
No science, no philosophy, no doctor, no engineer, no counselor can help you.
Hakuna science, hakuna filosofia, hakuna daktari, hakuna mhandisi, hakuna mshauri ambaye anaweza akakushauri.
It's a hopeless situation.
Ni hali haina matumaini kabisa.
Have you ever been in such a situation?
Ushakuwa kwenye hali kama hiyo?
Many times it has happened.
Mara nyingi imetokea.
We are in a fix.
Tupo kwenye, tumebananishwa
In situations that do not have answers.
kwenye hali ambazo hazina majibu.
Verse 4.
Mstari ule wa 4.
Again he said to me,
Akaniambia tena,
prophesy, prophesy, prophesy to these bones,
toa nabii, toa nabii, toa nabii juu ya mifupa hii, na uiambie,
and say to them, O dry bones, hear the word of the Lord.
enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
Another problem.
Tatizo jingine.
It looks like God is pushing the burden to Ezekiel.
Inaonekana kwamba Mungu anasukuma mzigo kwa Ezekiel.
No, you are the one who can do this.
Wewe ndio unaweza kufanya hivi.
And you tell me to tell the bones,
Na unaniambia niambie mifupa, mifupa,
the bones, to speak to the bones.
mifupa. Nisemeshe mifupa.
You dry bones.
Wewe, wewe, nyinyi mifupa mikavu.
You dry bones.
Ninyi mifupa mikavu.
To address the bones as if they hear.
Uisemeshe mifupa kana kwamba inasikia.
Bones.
Mifupa.
Don't tell me God was out of his mind.
Usiniambie kwamba Mungu alichanganyikiwa.
He knew what he was doing.
Alijua alichokuwa anakifanya.
This is God giving instruction to a human being, a prophet, to begin to prophesy
Huyu ni Mungu anatoa maelekezo kwa mwanadamu. Nabii aanze kutoa nabii
to bones.
kwenye mifupa.
Hear the word of the Lord, you bones.
Lisikieni neno la Bwana enyi mifupa.
Let's continue.
Tuendelee.
Are you with me?
Uko pamoja nami?
Are you with me?
Uko pamoja nami?
Are you following closely?
Unafuatilia kwa karibu?
Prophesy to these bones and say to them, oh, dry bones, hear the word of the Lord.
Itabirie mifupa hii na uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
Thus says the Lord God to these bones,
Bwana Mungu aiambie mifupa hii,
surely I will cause breath to enter into you, and you shall live.
hakika nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi.
I will put sinews on you and bring flesh upon you, cover you with skin and put breath in you, and you shall live.
Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, nami kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi.
Then you shall know that I am the Lord.
Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Verse 7.
Mstari ule wa 7, mstari wa 7,
Verse 7. Verse 7.
mstari ule wa 7.
Everyone say verse 7.
Kila mtu anasema mstari wa 7.
Do you have your Bible?
Je, una
Yes.
Do you have your Bible?
Biblia yako? Una
Yes.
Do you have your Bible?
Biblia yako? Una Biblia yako?
Yes.
Are you sure you have your Bible?
Una uhakika una Biblia yako?
Yes.
I want you to read only the first part.
Ndako some tu ile sehemu ya kwanza.
The Holy Spirit will show you what is the first part.
Roho Mtakatifu atakuonyesha sehemu ya kwanza ni ipi.
1, 2, 3, read.
Moja, twende.
So I prophesied as I was commanded.
Basi nitatoa nabii kama nilivyoamriwa.
So I prophesied as I was commanded.
Commanded.
Basi nikatoa nabii kama nilivyoamriwa.
In other words, I obeyed the instructions from the Lord.
Kwa maneno mengine, nilitii maelekezo kutoka kwa Bwana
And I began to speak to the bones.
na nikaanza kuisemesha mifupa.
The Bible continues to say, and as I prophesied, there was a noise, and suddenly rattling, and the bones came together, bone to bone.
Biblia inaendelea kusema, hata nilipokuwa nikitoa nabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenziwe.
As I prophesied, as I prophesied, as I prophesied, as I began to say the things God told me to say,
Nilipokuwa nikitabiri, nilipokuwa nikitabiri, nilipokuwa natoa nabii, nilipoanza kusema vile vitu ambavyo Mungu aliniambia niviseme,
I am wrong. Let me correct myself.
nimekosea, ngoja nijirekebishe.
As I began to speak to the bones, the things that God told me to speak to them,
Nilipoanza kuisemesha mifupa, vitu ambavyo Mungu aliniambia nivisemeshe,
as I began to do that, as I was doing it, something was happening already.
nilipoanza kufanya hivyo, nilipokuwa ninafanya hivyo, kuna kitu kilikuwa kinatokea tayari.
Bones started tracing their DNA
Mifupa ikaanza kujitafuta vinasaba vyake, kwa sababu vitawanyika pale katika bonde.
because they were scattered in the valley. From one person, probably one piece of a bone was on the other side of the valley.
Kutoka kwa mtu mmoja, yamkini kipande kimoja cha mfupa kilikuwa upande mwingine wa bonde.
Now, those of you who've gone to medical schools, this is a primary school biology actually.
Sasa ninyi ambao mmeenda kwenye vyuo vya udaktari, lakini hii ni biolojia tu ya shule msingi.
How many bones are there in a human body?
Kuna mifupa mingapi katika mwili wa mwanadamu?
How many bones?
Kuna mifupa mingapi?
You people.
Mliruka primary.
Mliibia mtihani. How many bones?
Mifupa mingapi?
Sio mingi tu, sema idadi. Mifupa mingi tu. Idadi, how many bones? 200 and 260 what? 6. 200 and...
206.
Now imagine
Sasa hebu fikiria,
one person
mtu mmoja
requires 266 bones
anahitaji mifupa 206
to be considered a normal human being.
ili ahesabike kwamba ni mwanadamu wa kawaida.
And the bones that were there were bones of a huge army.
Na mifupa iliyokuwepo pale ilikuwa ni mifupa ya jeshi kubwa sana,
Thousands upon thousands.
maelfu kwa maelfu.
And the prophecy, when it was taking place, every piece of bone was tracing his relatives,
Na unabii ulipokuwa unaendelea, kila kipande cha mfupa ulikuwa unatafuta ndugu yake, vinasaba vyake.
his DNA relatives. There was noise.
Kulikuwa kuna makelele.
Mifupa inagongana, inapishana.
Bones were hitting each other.
Mingine inaenda huku, mingine inaenda kule, mingine inamtafuta mwenzao katikati.
The other bones the other way, the other the other side, the other will find the other bones in the middle.
There was a problem in the valley.
Kulikuwa kuna shida pale katika bonde.
There was chaos.
Kulikuwa kuna vurugu.
Why?
Kwa nini?
God has spoken through his servant, and bones must obey.
Mungu amesema kupitia mtumishi wake kwamba na mifupa lazima itii.
Couldn't God himself command the bones to come together?
Sasa je, Mungu mwenyewe hakuweza kuamuru mifupa ikaja kwa pamoja?
You don't know what I am up to.
Unajua nini nakaribia kusema?
You don't know what I am up to.
Au jui nakaribia kusema nini?
Couldn't God himself order the bones to come together?
Je, Mungu mwenyewe asingeweza kuamrisha mifupa ikaja pamoja?
He was there.
Alikuwepo.
He was the one who even knew whether the bones can come alive or not.
Na yeye ndio alijua kama mifupa inaweza ikaishi ama isiishi.
Ezekiel didn't know anything.
Ezekiel hakujua chochote.
But it is Ezekiel who didn't know anything
Lakini Ezekiel ambaye hakujua chochote, ambaye aliambiwa nataka wewe usemeshe mifupa.
who was told, I want you to speak to the bones. Today, I am the Ezekiel here.
Leo mimi ndio Ezekiel hapa.
Somebody shout hallelujah.
Mtu mmoja piga kelele sema haleluya.
I am the Ezekiel here.
Mimi ndio Ezekiel hapa.
If you want the original Ezekiel, is no longer here.
Kama unataka Ezekiel ule wa zamani hayuko tena hapa.
Now in this church here, I am the Ezekiel.
Kwenye kanisa hili hapa, mimi ndio Ezekiel.
When I say, you shall not die before your time, that is confirmed.
Ninaposema hautakufa kabla wakati wako, hiyo imeshathibitishwa.
Somebody shout hallelujah.
Mtu mmoja piga kelele sema haleluya.
What is that problem
Hilo ni tatizo la namna gani
that is more desperate than dry bones?
ambalo ni sio aliwezi kuitikia kama mifupa mikavu.
If dry bones could hear the voice of the Lord,
Kama mifupa mikavu ingelisikia sauti ya Bwana, tatizo lako ni nini?
what is your problem? What is that problem that you think it cannot obey the voice of the Lord?
Hilo ni tatizo gani unalo ambao unafikiria kwamba haliwezi likasikia ama kutii sauti ya Bwana?
Thus says the Lord God Jehovah, you shall not die before his time.
Hivyo ndio Bwana anasema Bwana Mungu Jehova, hautakufa kabla wakati wake.
Someone didn't get it.
Kuna mtu hajaelewa.
Someone didn't get it.
Kuna mtu hajaelewa.
Thus says the Lord God Jehovah, nobody shall continue to harass you in your life.
Hivi ndio Bwana anasema Bwana Mungu Jehova, hakuna mtu ataendelea kukunyanyasa kwenye maisha yako kuanzia leo na kuendelea.
From today onward, whoever is digging holes against you,
Yeyote anayechimba mashimo kwa ajili yako,
that hole shall be increased the depth.
hilo shimo litaongezeka kwa kimo chake, urefu wake, na yeye ndio ataangukia kwenye hilo shimo.
And then he's the one who shall fall in there. You shall stand at the edge of the hole,
Utasimama pembeni ya hilo shimo ukiwasalimia kwa shimoni.
greeting them in the hole. I declare that in Jesus' name.
Natamka hiyo katika jina la Yesu.
Everybody at your workplace who is trying to dig a hole against you, I stand here today and I declare the end of that person in that company.
Kila mtu mahali pako pa kazi anajaribu kuchimbia shimo, nasimama hapa leo natangaza mwisho wa huyo mtu kwenye ile kampuni.
He's fired in Jesus' name.
Anafukuzwa katika jina la Yesu.
He has already lost his job.
Tayari amepoteza kazi yake,
Even if he's your boss.
hata kama ndio bosi wako.
Enough is enough.
Inatosha na inatosha tena.
What is it that is causing you to cry?
Hicho ni kitu gani kinachosababisha ulie?
Can it be reversed?
Je, kinaweza kikarekebishwa?
Say to God, you Lord alone, you know.
Sema, Bwana peke yako ndio wajua.
What is that situation?
Hiyo ni hali gani?
Why do you live like you do not have a God?
Kwa nini unaishi kana kwamba hauna Mungu?
Let me take you back to verse, is it verse 6?
Ngoja nikurudishe pale mstari wa 6.
I will put sinews on you and bring flesh upon you, cover you with skin and put breath on you, and you shall live. Then you shall know that I am the Lord.
Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama hiyo juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Whoever mocked your faith,
Yeyote aliyedhihaki imani yako, yeyote aliyedhihaki Ukristo wako, yeyote aliyemdhihaki Mungu wako, muda umefika.
whoever mocked your Christianity, whoever mocked your God, time has come. From today, they shall know that your God is the Lord, and he rules over the nations.
Kuanzia leo watajua kwamba Mungu wako ndiye Bwana na anatawala juu ya mataifa,
He rules over the kings.
anatawala juu ya falme.
Above him, there is no other.
Zaidi yake hakuna mwingine.
This God that we worship.
Mungu wetu tunayemwabudu,
Above him, there is no other.
zaidi yake hakuna mwingine.
And in fact, there is nothing like God above him.
Na kiukweli kabisa hakuna chochote ambacho kinaitwa zaidi yake.
There is no above God. There is no above.
Hakuna juu ya Mungu, hakuna.
He's the highest, so there is no above.
Yeye ndio yuko juu ya vyote, kwa
So there is no space above God.
hakuna nafasi yoyote juu ya Mungu.
That terminology is irrelevant when it comes to God.
Hilo neno si sawa inapokuja kwa habari za Mungu.
He is the most high.
Yeye ndio wa juu sana.
Somebody shout hallelujah. He is the most high.
Yeye ndio wa juu sana.
So when you say above, you are suggesting that there is another space vacant for someone to occupy.
Kwa unaposema zaidi ni kama unaonyesha kana kwamba kuna nafasi tupu ambayo mtu anaweza akaikalia.
That's the kind of God we worship, with whom all things are possible.
Huyo ndo aina ya Mungu tunayemwabudu. Kwake yeye yote yanawezekana.
What is it?
Ni kitu gani hicho?
How dry is your situation?
Hali yako ni kavu kwa kiwango gani?
How hopeless is your situation?
Hali yako haina tumaini kwa kiwango gani?
We have a God we worship.
Tunaye Mungu tunamwabudu.
With him, all things are possible.
Kwake yeye mambo yote yanawezekana.
Nothing is impossible.
Hakuna lisiwezekana.
I've seen this God navigate my life through situations
Nimemwona Mungu huyu akitembea kwenye maisha yangu kupitia hali
that people said, Pastor Peter will never stand again.
ambazo watu walisema mchungaji Peter hatasimama tena.
A few weeks ago, we went to Iringa with my wife.
Wiki kadhaa zilizopita tuende Iringa na mke wangu, tulikuwa na huduma pale.
We had a ministry there. And someone there
Na kuna mtu pale
told me, you know what, Pastor?
aliniambia, unajua nini mchungaji?
There are many people who were waiting to celebrate your failure.
Kuna watu wengi ambao walikuwa wanangojea kusherehekea kushindwa kwako.
Other pastors like you.
Wachungaji wengine kama wewe
They said it publicly.
walisema waziwazi,
He cannot start a ministry and succeed.
hawezi akaanzisha huduma na kufanikiwa.
He can't succeed.
Hawezi kufanikiwa.
It is impossible. He can't succeed.
Haiwezekani. Hawezi kufanikiwa.
I don't ask who are they. I don't ask such questions.
Huwa siulizagi ni kina nani, au siulizi swali la namna hiyo.
I don't want to put myself in a temptation of not loving someone.
Sitaki nijiweke kwenye jaribu la kutokumpenda mtu.
So I didn't ask who are they.
Kwa sikuuliza ni kina nani.
But he looked like he so much wanted me to ask that question.
Lakini alionyesha alikuwa na hamu sana aniulize au ni kina nani.
But I got the message.
Lakini nilipata ujumbe.
There are people who are waiting for your failure.
Kuna watu ambao wanangojea kushindwa kwako.
Tonight, today, I'm here to declare they'll wait forever because you will not fail in Jesus' name.
Leo nipo hapa kutamka, watangojea milele yote. Kwa sababu hautashindwa katika jina la Yesu.
There are people who are waiting for your death.
Kuna watu wanangojea kifo chako.
If they are waiting for that pilau, they better look for money and cook their own pilau.
Kama wanaingojea ile pilau, bora watafute pesa wapike pilau yao wenyewe.
Because it's not coming soon until God says so.
Kwa sababu haiji hivi karibuni, mpaka Yesu atakapo, mpaka Mungu atakapoamua.
You are not going to die before your time.
Kwa sababu hautakufa kabla wakati wako.
There are people who are judging you because Of your past.
Kuna watu ambao wanakuhukumu kulingana na mambo yako ya zamani.
2 years ago, 3 years ago, 2 months ago, he did 1, 2, 3.
Miaka michache iliyopita, miaka mitatu iliyopita, miezi miwili iliyopita, alifanya 1 2 3.
They are wasting their time.
Wanapoteza muda wao kwa sababu Mungu wetu
Because our God is a God of mercy. When he shows you mercy, everything changes.
anapokuonyesha rehema, kila kitu kinabadilika.
Everything changes.
Kila kitu kinabadilika.
Bones will begin to come together.
Mifupa itaanza kuja kwa pamoja.
It doesn't matter where they are.
Haijalishi iko wapi.
God will command the situations to begin to come together.
Mungu ataamrisha hali zianze kuja kwa pamoja.
Have you ever been in a situation
Ushakuwa kwenye hali
whereby
ambayo
you can't even collect pieces together?
uweze hata kukusanya hivyo vipande pande pamoja, ndako utatue tatizo lako, lakini hujui hata uanzie wapi.
You want to solve your problem and you don't know even where to start from. Every piece of your life is scattered.
Kila kipande cha maisha yako kimoja kule kingine kule, hujui uanzie wapi,
You don't know where to start from. And you just begin to sit there because you don't know where to start from.
na unaanza tu kukaa pale kwa sababu hujui uanzie wapi.
The wisdom is not there to put those things together.
Hekima haipo tena kuunganisha hayo mambo.
I am sent this morning to prophesy to you those bones that are scattered.
Nimetumwa asubuhi ya leo kukutabiria hiyo mifupa iliyotawanyika.
Now you bones, I speak to you, begin to come together.
Sasa ninyi mifupa, anza kukusanyika pamoja kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, begin to come together.
Anza kukusanyika na tabiri, nyinyi mifupa ya hali, anza kukusanyana kwa jina la Yesu.
I prophesy to you bones of situations, begin to come together in the name of Jesus. That says the Lord.
Hivyo ndivyo anavyosema Bwana.
Somebody shout hallelujah.
Mtu mmoja piga kelele, sema haleluya.
Bones begin to come together as the servant of God was prophesying.
Mifupa kaanza kukusanyana. Sawa sana mtumishi wa Mungu alivyokuwa anatoa unabii.
As I prophesy this morning
Ninapotoa unabii asubuhi ya leo katika ibada hii,
in this service, there are bones that are coming together.
kuna mifupa inakusanyana.
Scattered families, because you're here today, scattered families where you fight each other with words.
Familia zilizotawanyika, kwa sababu uko hapa leo, familia zilizotawanyika ambao mnatupiana maneno,
Scattered families.
familia zilizotawanyika, na kutabiria kila familia iliyotawanyika, kwa sababu uko hapa leo, na ikusanya tena hiyo familia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
I prophesy to you, every scattered family, because you are here today, I bring together that family in the name of Jesus. In the name of Jesus. Every awkward situation in that family,
Kila hali ya ajabu ajabu kwenye familia na ivunja katika jina la Yesu.
I break it in Jesus' name. Every spirit that is scattering that family,
Kila roho inayotawanya familia
be evacuated by force in Jesus' name.
toka kwa lazima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. You work hard, you're not lazy.
Unafanya kazi kwa bidii, wewe hata sio mvivu.
You work hard, but nobody is seeing you in your company.
Fanya kazi kwa bidii sana, lakini hamna mtu anakutambua kwenye kampuni.
You work hard.
Unafanya kazi kwa bidii,
You do business.
unafanya biashara, fanya kazi kwa bidii na hauna chochote cha kuonyesha.
You work hard, but you have nothing to show. Not after today.
Si baada ya leo, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Not after today.
Si baada ya leo, kuanzia siku ya leo,
From this day, whatever your hand shall touch shall multiply in Jesus' name.
chochote ambacho mkono wako kitagusa kitazidishwa katika jina la Yesu, kitazidishwa katika jina la Yesu, kitazidishwa katika jina la Yesu.
It shall multiply in Jesus' name. It shall multiply in Jesus' name. No more dry bones.
Hakuna tena mifupa mikavu.
Let's repeat verse 7 and continue.
Turudie ule mstari wa 7 kisha tuendelee.
So I prophesied as I was commanded.
Basi nikatoa nabii kama nilivyoamriwa.
From today, I command you also to receive this prophetic realm
Kuanzia leo na kuamuru wewe pia kupokea hali ya kinabii
whereby you can prophesy to your bones.
ambao unaweza ukatabiria mifupa yako kwenye maombi yako.
In your prayers from today, begin to speak to your situation as if you're speaking to a human being.
Kuanzia leo anza kusemesha hali zako kana kwamba unasema na mwanadamu, na kuamuru kwa jina la Bwana, sikia hayo maelekezo na nenda ukatekeleze.
I command you in the name of the Lord, hear that instruction and go and do it. Shut yourself in your bedroom and begin to command that situation.
Jifungie chumbani kwako na anza kuamuru hiyo hali, isemeshe kwa ujasiri, kwa mamlaka, wewe ugonjwa, wewe umasikini, wewe kukataliwa, wewe ujinga, wewe chochote kile, vyovyote ilivyo,
Speak to it with confidence, with authority, you sickness, you poverty, you rejection, you foolishness, you lack of whatever, whatever. Speak to it as if you are speaking to a human being.
isemeshe kana kwamba unasema na mwanadamu.
It's not a negotiating thing.
Si habari ya kujadiliana, ni amri.
It is a command. Speak.
Isemeshe we hali na kuamuru,
Your situation, I command you. Dry in Jesus' name.
kauka katika jina la Yesu.
You have that authority.
Unayo hayo mamlaka.
Your mouth shall never be the same.
Kinywa chako kama kitabaki kama kilivyokuwa.
After I finish here, you'll understand what I'm saying.
Baada ya kuwa nimemaliza hapa, utaelewa ninachosema.
As I prophesied, as I was commanded, and as I prophesied, there was a noise, and suddenly a rattling, and the bones came together, bone to bone.
Hata nilipokuwa nikitoa unabii palikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenziwe.
Indeed, as I looked, the sinews and the flesh came upon them, and the skin covered them over, but there was no breath in them.
Nikitazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, na nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake.
Verse 9.
Mstari wa 9.
Also, he said to me,
Ndipo akaniambia,
prophesy to the breath. Prophesy, son of man. Which means you human being, you can prophesy. Prophesy, son of man. And say to the breath, that says the Lord God, come from the four winds, O breath, and breathe on these slain that they may live.
tabiri, utabirie upepo mwanadamu. Inamaanisha hata wewe unaweza ukatabiri. Ukawaambia upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi.
So I prophesied as he commanded me, and breath came into them, and they lived and stood up upon their feet, an exceedingly great army.
Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno.
Exceedingly great army.
Jeshi kubwa mno.
Verse 11.
Mstari wa 11.
Then he said to me, Son of man, these bones are the whole house of Israel. They indeed say, our bones are dry, our hope is lost, and we ourselves are cut off.
Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yamepotea, tumekataliwa mbali kabisa.
That was the second level of prophecy.
Hii ilikuwa ni kiwango cha pili cha unabii.
After they came to life, the second level of prophecy was for the wind to, after they came dead bodies,
Baada ya kuwa hai, kiwango cha pili cha unabii, baada ile miili iliyokufa kuja kwa pamoja, ilikuwepo pale mifupa iliyokufa, maiti,
they were there, but dead bodies. No life.
hakuna uhai.
The second realm, the second level of prophecy.
Kiwango cha pili cha unabii,
Prophesy to the Spirit of God.
tabiria katika roho wa Mungu, tabiria upepo,
Prophesy to the wind. The word breathe,
neno pumzi ama kupumua ama pumzi
or to breathe, or breath in the Hebrew language is pneuma.
katika lugha ya Kiebrania ni pneuma.
So prophesy to pneuma.
Kwa tabiria pneuma, neno hilo hilo pneuma,
The same word, pneuma, is used to refer, ruach.
ruach
Ruach. That was Greek. Ruach in Hebrew.
ya Kiebrania ni ruach.
The same word ruach refers to the Spirit of God.
Neno hilo hilo ruach inamaanisha roho wa Mungu.
Ezekiel was commanded, not advised, not requested,
Ezekiel aliamriwa, si kushauriwa, si kwamba aliombwa,
Commanded.
Aliamriwa.
I hereby stand as a servant of God.
Niko hapa nasema kama mtumishi wa Mungu na nakupa maelekezo.
And I give you instruction. Begin to command your situation.
Anza kuamrisha hali zako.
Begin to command your situation.
Anza kuamrisha hali zako.
Take authority.
Chukua mamlaka.
You are not a small person.
Wewe si mtu mdogo.
People don't realize who we are.
Watu hawagundui sisi ni kina nani.
We are children of the Most High God.
Sisi ni wana wa Mungu aliye juu.
We are children of the King.
Sisi ni wana wa mfalme.
We don't beg.
Hatuombi ombi.
We command.
Tunaamrisha.
And many people say,
Na watu wanasema,
nitaamrisha upepo.
I command the wind.
Sasa naamrisha, mbona sioni chochote humu chumbani?
I don't see anything in this room.
If a dry bone can hear, a situation, your situation can also hear.
Kama mfupa mkavu unaweza ukasikia, hali yako pia inaweza ikasikia.
Are you hearing what I'm saying?
Mnanisikia ninachosema?
Your situation can hear.
Hali yako inaweza ikasikia.
How it will hear is not a scientific thing.
Namna gani itasikia? Si jambo la kisayansi.
That is not upon you.
Hiyo si jambo lako.
You are commanded to speak to your situation.
Wewe umeamrishwa uisemeshe hali yako.
Speak to your situation.
Isemeshe hali yako.
How it will hear, leave that in the hands of God.
Namna gani itasikia? Hiyo mwachie Mungu.
How the dry bones heard,
Namna gani mifupa mikavu ilisikia?
nobody knows.
Hakuna mtu anajua.
Ezekiel didn't know. He said, you only know.
Ezekiel hakujua, akasema wewe wajua.
You reason too much.
Tatizo unafikiria sana.
Let me teach you something.
Ngoja nikufundishe kitu.
Hear me very well.
Nisikilize vizuri.
Logic.
Uelewa wa kawaida.
Logic is always against faith.
Uelewa wa kawaida. Wakati wote upo kinyume na imani.
Don't forget about that.
Usisahau hiyo.
Logic wants you to make conclusion according to the to the statistics and data you have in your head.
Uelewa wa kawaida. Unataka uhitimishe kwa kutegemea data na taarifa ulizonazo kwenye akili yako.
Logic will always guide you to make sensible conclusions.
Akili ya kawaida wakati wote itakuongoza kufanya hitimisho ambalo linaleta maana kwenye akili yako.
Faith overlooks that.
Imani inakuwa zaidi hapo.
You make some conclusions that are illogic.
Unafanya baadhi ya hitimisho mambo ambayo yanakuwa kama hayana maana.
One of them is to speak to something that you can't see.
Moja hapo ni kusemesha kitu ambacho ukioni.
Simply because God says, speak to it.
Kirahisi kabisa, kwa sababu Mungu amesema isemeshe.
And you begin to speak to it.
Na unaanza kusemesha.
Some of you will begin to do what I'm teaching you today.
Baadhi yenu mtaanza kufanya kile ambacho nawafundisha leo.
I'm telling you, wait for the testimonies here.
Ninawaambia, subiri shuhuda hapa.
The only challenge we have, many people experience testimonies and then they don't come to report to the Lord.
Changamoto pekee tulionayo, watu wengi wanakutana na shuhuda na arudi kumshuhudia Bwana.
They don't come to testify so another person can be edified.
Hawaji kushuhudia mtu mwingine aweze kutiwa moyo.
That is a mistake.
Hilo ndio kosa.
Let me hear somebody shout hallelujah.
Nimsikie mtu mmoja apige kelele akisema haleluya.
Shout the loudest hallelujah.
Piga haleluya kubwa kabisa, haleluya.
Prophesy to the Spirit of God.
Toleo nabii kwa Roho wa Mungu.
Prophesy for the power of God to invade that situation.
Toleo nabii ili nguvu ya Mungu ivamie hiyo hali.
Holy Ghost, I call upon your power.
Roho Mtakatifu, naitia nguvu zako.
Intervene in this situation.
Ingilia kati hali hii.
Make things right.
Fanya vitu viwe sawa sawa.
Don't pray like a goigoi.
Usiombe kana kwamba ni goigoi fulani.
Don't pray sluggishly.
Usiombe kivivuvivu.
There are moments you need to pray prophetically.
Kuna nyakati inakupasa uombe kinabii.
You prophesy against your situation.
Unatoa unabii kinyume na hali yako.
You know, when people hear about prophesying,
Unajua watu ukisikia habari ya kutoa unabii
they think it's just predicting.
wanafikiri ni kutabiria tu mambo, kutabiri mambo.
There are levels of prophecy.
Kuna viwango tofauti tofauti vya unabii.
There's a prophecy you give.
Kuna unabii unaotoa kesho ama mwaka unaokuja kutakuwa kuna 1 2 3.
Tomorrow or next year, there's going to be this and that. People know only that realm.
Watu wanajua tu hicho kiwango.
It's more than that.
Kuna zaidi ya hiyo.
And the most common one
Na inayofahamika sana
right now in Africa, around the world, is when somebody Tells you your secrets.
hapa sasa Afrika, ulimwenguni kote, Ni pale ambapo mtu anakuambia siri zako,
And people respect that.
na watu wanaiheshimu sana hiyo.
That is a small portion of prophecy.
Hiyo ni sehemu ndogo sana ya unabii.
Let me tell you the real deal.
Ngoja nikwambie jambo la maana.
It's when you command things prophetically and they happen.
Ni pale unapoamrisha vitu kinabii na vinatokea.
Creative prophetic realm.
Unabii wa kuumba vitu.
You speak like God is speaking.
Unaongea kana kwamba Mungu anaongea.
Why? Because God is telling you to say so.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakuambia useme hivyo.
So you're not speaking on your own.
Kwa aongei kwa ajili yako mwenyewe.
You are emitting God's word from your inside.
Unaachilia neno la Mungu kutoka ndani kwako.
What God is laying in you, you are speaking it on behalf of Him.
Mungu alichoweka ndani yako, wewe unakisema kwa niaba yake.
So the situation will have to obey.
Kwa hali lazima itii.
Because did you hear what Ezekiel said?
Umesikia ambacho Ezekiel alisema?
I prophesied as I was commanded.
Nilitoa unabii kwa kadri nilivyoamriwa.
God even told him what to say.
Mungu alimwambia hata aseme nini.
He even told him to say, thus says the Lord.
Hata alimwambia aseme, asema Bwana.
To prophesy is to declare the will of God.
Kutoa unabii ni kutangaza mapenzi ya Mungu,
Past, present, future.
wakati uliopita, uliopo na ujao.
People can say things of the past.
Watu wanaweza kusema vitu vilivyopita,
People can say things that will come in the future.
wanaweza kusema vitu vinavyokuja baadaye,
But the realm that many people have forgotten,
lakini kiwango ambacho watu wengi wamesahau kwamba unabii
that prophetic can deal with the current situation.
unaweza ukashughulika na hali ya sasa.
You can prophesy on a current issue now,
Unaweza ukatolea unabii kwa hali ya sasa na ukaiamrisha ibadilike, kwa sababu Mungu asema hivyo.
and you command it to change because God says so. Am I speaking to someone here?
Je, naongea na mtu hapa?
Somebody shout hallelujah.
Mtu mmoja piga kelele sema haleluya.
Imagine God is telling Ezekiel, prophesy to these bones.
Hebu fikiria. Mungu anamwambia Ezekiel, tolea unabii mifupa hii.
Tell them, you bones, you dry bones, hear what the Lord is saying.
Iwaambie enyi mifupa, nyinyi mifupa mikavu, sikia kile ambacho Bwana anasema.
And Ezekiel begins to intercede.
Na Ezekiel anaanza kuomba.
Hallelujah. Oh my Lord, remember these bones.
Haleluya. Bwana wangu, ikumbuke mifupa hii.
Remember the nation of Israel.
Ikumbuke, kumbuka taifa la Israeli.
Oh my Lord.
Bwana wangu.
We've suffered for a long time.
Tumeteseka muda mrefu, tumekuwa kwenye utumwa.
We've been enslaved. Oh Lord, I come before you, your servant.
Bwana, nakuja mbele zako, mtumishi wako.
God is saying, stop crying.
Mungu anasema acha kulia.
There are situations where you are not supposed to cry.
Kuna hali ambazo hupaswi kulia.
You've cried long enough.
Umelia vya kutosha.
God has heard you.
Mungu amekusikia.
Now he's commanding you to take an action that will cause you to cross that river,
Sasa anakuamuru upige hatua ambayo itasababisha uvuke wa mto.
to speak with authority.
Useme kwa mamlaka.
After you've prayed,
Baada ya kuwa umeomba we, unapokea mamlaka.
you receive authority. Now you use that authority.
Sasa unatumia hiyo mamlaka.
Am I speaking to someone here?
Je, naongea na mtu hapa?
Am I speaking to someone here?
Naongea na mtu hapa?
Somebody shout hallelujah.
Mtu mmoja piga kelele sema haleluya.
Somebody shout hallelujah.
Mtu mmoja piga kelele sema haleluya.
Verse 12.
Mstari wa 12.
Therefore prophesy and say to them. Verse 11.
Mstari wa 11.
Let's start from verse 11.
Tuanze mstari wa 11.
Then he said to me, Son of man, these bones are the whole house of Israel. They indeed say, our bones are dry, our hope is lost, and ourselves are cut off.
Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yamepotea, tumekataliwa mbali kabisa.
Therefore, prophesy and say to them, thus says the Lord God, behold, O my people, I will open your graves and cause you to come up from your graves and bring you into the land of Israel.
Basi
Then, verse 13, then you shall know that I am the Lord, when I have opened your graves and my people and brought you up from your graves.
Basi tabiri waambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizieni katika nchi ya Israeli. Mstari wa 13, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu.
And the Lord is speaking to Pastor Peter.
Na Bwana anasema na mchungaji Peter, enyi Capstone, ninyi ndio mifupa mikavu.
You Capstone, you are that dry bones, but not any longer, because time has come.
Sio tena, kwa sababu muda umefika.
The Lord will bring you out of your graves.
Bwana atawatoa kutoka kwenye makaburi yenu.
A grave is a representation of hopelessness.
Kaburi inawakilisha hali isiyokuwa na tumaini.
No more life, no more future, no more progress, no more movement.
Hakuna tena uzima, hakuna tena hatima, hakuna tena kuendelea mbele, hakuna tena kuendelea mbele.
That is a grave situation.
Hiyo ni hali ya kikaburi.
Every grave situation you are facing, I stand here and I prophesy to you, you are going to rise now.
Kila hali ya kikaburi ambayo unakabiliana nayo, nasimama hapa na natabiria, utaenda kuinuka sasa, utaenda kutoka sasa, utainuka na mikono yako juu, utainuka katika kiwango cha juu kabisa, ukitamka ukuu wa Bwana.
You are going to come out now. You shall rise with your fist high. You shall rise with your fist high, declaring the greatness of the Lord. The Lord is about to lift you up.
Bwana anakaribia kukuinua.
The Lord is about to open doors for you.
Bwana anakaribia kufungulia milango.
Receive it in the name of Jesus.
Pokea katika jina la Yesu.
Receive it in the name of Jesus.
Pokea katika jina la Yesu.
May you stand up where you are.
Na usimame sehemu ambapo upo.
No more hopelessness in this place.
Hakuna tena kukosa matumaini mahali hapa.
Raise your head high with confidence in the Lord God,
Inua kichwa chako juu kabisa kwa ujasiri katika Bwana Mungu, Mungu wako.
your God. Speak to that hopelessness situation.
Isemeshe hiyo hali ambayo haina matumaini.
Tell it, you situation, you shall not prevail against me.
Iambie we hali, hautanishinda.
The Spirit of the Lord is upon me.
Roho wa Bwana yuko juu yangu, mkono wa Bwana uko juu yangu, upendo wa Bwana uko juu yangu.
The hand of the Lord is upon me. The favor of the Lord is upon me. You cannot prevail against me.
Hawezi kunishinda.
I have a God who reigns in heaven and on earth.
Ninaye Mungu ambaye yuko mbinguni na anatawala mbinguni na duniani.
Your situation, call it by its name and say you cannot prevail against me.
We hali, iitie kwa jina lake. Nasema huwezi kunishinda.
I thought someone would be praying by now.
Niko nafikiri mtara niko ameshaanza kuomba.
I thought someone would be praying by now.
Niko nafikiri mpaka sasa mtu ameshaanza kuomba.
I thought the worship team would be standing here by now.
Niko nafikiri timu ya kaburi niko imesimama hapa mpaka sasa.
Father, in the name of Jesus, begin to pray now.
Baba, katika jina la Yesu, unapaswa uombe sasa.
Begin to issue orders in the name of Jesus.
Anza kuachilia amri kwa jina la Yesu.
I don't hear someone praying.
Simsiki mtu akiomba.
Go straight.
Nenda moja kwa moja.
Go straight and go against that situation.
Nenda moja kwa moja. Nasimama kinyume na hiyo hali.
That hopeless situation.
Hiyo hali ya kukosa tumaini.
Call it by its name and tell it your situation.
Itie kwa jina lake. Na isemeshe hiyo hali.
Now, your time has come.
Sasa muda wako umefika.
Evacuate in the name of Jesus.
Toka katika jina la Yesu.
You dry bones.
Mifupa mikavu, sasa na kuamuru kusanyikeni kwa jina la Yesu.
Now, I command you, come together in the name of Jesus. Your sickness, I command you, your time has expired.
Wewe ugonjwa, na kuamuru muda wako umeisha.
Out in the name of Jesus.
Toka kwa jina la Yesu.
Go ahead and pray.
Endelea na omba.
Go ahead and pray.
Rabazakata, endelea kuomba. Arabazagada bashatara bagada.
Go ahead and pray.
Endelea mbele na omba.
Teribo shakrika sekatiandeba.
Rabazagada bashatara bagada.
Rakeshata sakatiandeba.
Rabozeketa bagada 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 dos.
Reko shata zekriko sikatiaba.
Rimbagada gose da bagada. Jindaga bagada bosete mandagaza. Rabo seketa mandagaza. Jaramandagaze ke parados. Rando seketa bagada bazata bagada.
Terino jate zekriko sikatiaba.
Jekata bagada bazata bagada. Rabiandagaze tere baba.
Reko sheta zekriko sikatiandeba.
Jeketa bagada bosete bagada. Jaramadaga seke paradoso.
Rabo kashete zekriko sikatianda.
Rando seke paradoso. Rando seke paradoso kora baba. Jarandoko zeketa bagada ba. Rabo seketa ba.
Ariko shete zekriko sikatiandeba.
Na kusemesha. I'm speaking to you right now. Randosa kapada. Jaranda kabadagaza. Radosa pagadoso.
Toriko shete zekriko sikatiande.
Rindegeza gadababa. Jaramadagaza katababa. Rabosa paradoso. Randia zataya. Jarabodagaza ketaba. Jarandogosa ketaba. Radosa paradiadoso.
Arino jete zekriko sikatiandeba.
Radosa ba. Radosa kataba. Jaradosa rabagada. Rabosa bagada.
Pray.
Jerebagadaba.
Omba, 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 omba.
Rabosa bagadoso. Randosa pakata.
Toa amri.
Radosa paradoso. Rabiandagaseteba, Zarabadagazataya, Rabosa Kadaba, Radosa Bagadoso, Radosa Bagadoso, Rimanda Zagadaba, Rabosa Kadabodia, Rabodagazaro, Zarabosa Tarabagada, Rabosa Bagada, Arabagada Bosanda, Jaramadaga Zagadababa, Jarabadaga Zagadababa, Rabazagara Sataraba, Jarabadaga Sakatababa, Rabiandaga Sakataba, Jarabadaga Sakataba, Rabo Sakaraba.
Toa amri. Tamka amri dhidi ya shida yako. Uamuru mlima ung'oke. Yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, asipotia shaka Paneshete zeprikosika tiandeba.
We are moving, we are moving forward, we are moving forward, we are moving forward. Rabo Sakaraba, I'm changing levels. Rabo Sapa, Zarabadagasa, Rabiandagasaka, Zarabadagasa, Rabo Sakataba, Zarabodega Sakarababa, Zarabadaga Sakaraba, Rabo Saparadoso, Radosa Gedabadaga Sakarababa, Zarabadaga Sakarababa, Rabazagaraba Satarabagada, Rabiandaga Satarababa, Rabagadaba Satarababa Sandarabagada.
Rekoshate zeprikosika tiandeba. Shoto zeprikosika tiandeba yabo. Rikashota zeprikosika tiandeba.
Arabosagarababa, Sharabadaga Saterebaba, Rabiandaga Sakatababa, Sharabadaga Sakatababa, Rabiandaga Saterebaya, Rabiandaga Saterebaba, Jagaraba Sataraba, Rabiandaga Saterebaba Sata, Jagarabadiga Sakatababa, Rabosa Pagada, Radin Saterebadaga Zoya, Rabiandaga Saterebaba Shatarabagada, Rabosa Kataba, Rabagadaga Sarabagada, Radose Getaba, Jarabadaga Seketaba, Rabiandaga Sataya, Rabiandaga Satere Baba, Rabazakataba, Rabiandaga Satere Baba, Rabiandaga Satere Baba Satarabagada, Rabiandaga Satere Basa, Rabiandaga Sata, Basokoteba, Rabagoda Bazada, Zarabodeka Seketaba, Rabiandaga Satere Baba Satarabagada.
Osheta zoprikosika tiandeba. Shebazote sheprikosika tiandeba.
Abagazakaraba, new levels. Rando seketa bagadaba, Rabazakaraba basatara bagada, Rabiandaga satere baba, Jarabadaga sakata baba, Rabiandaga satere baba, Jarabadaga gaga, Rabasakata bagada.
Rakosheta zeprikosika tiandeba. Rikoshete zeprikosika tiandeba. Every mountain be broken in the name of Jesus.
Kila mlima anguka katika jina la Yesu.
Every situation be broken in the name of Jesus.
Kila hali anguka katika jina la Yesu.
Receive light.
Pokea nuru, pokea nuru, pokea maisha mapya, pokea mwanzo mpya,
Receive light. Receive new life. Receive a new beginning. Rise from the grave.
maisha kutoka kwenye kaburi, maisha kutoka kwenye kaburi.
Rise from the grave. Rise from that hopelessness.
Inuka mpaka juu,
Rise from that hopelessness.
inuka kutoka kwenye ile hali ya kukosa matumaini,
Rise from that hopelessness.
inuka mpaka juu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Receive new hope.
Pokea tumaini jipya, pokea tumaini jipya, pokea tumaini jipya katika jina la Yesu.
Receive new hope. Receive new hope. In the mighty name of Jesus.
Only because you made, you move mountains, you cause walls to fall. You cause walls to fall with your power. You perform miracles. There is nothing that's impossible to you. Oh God. Standing here only because
We are about to partake the Holy Communion.
Tunakaribia kushiriki ushirika mtakatifu.
If you're here,
Kama uko hapa
you've never given your life to Jesus,
hujawahi kutoa maisha yako kwa Yesu,
you can never partake this covenant food.
hauwezi kushiriki chakula hiki cha kiagano.
This is a covenant food.
Hiki ni chakula cha kiagano.
When Jesus said that we partake Holy Communion,
Yesu aliposema tushiriki ushirika mtakatifu,
we shall do it in remembrance of him.
tutafanya hivyo kwa ukumbusho wake.
And when he was blessing the bread and the cup,
Na alipokuwa anabariki kikombe na mkate, kuna neno alilotumia.
there's a word he used. This cup is my blood in the new covenant.
Kikombe hiki ni damu katika agano langu jipya.
So we are eating covenant food.
Kwa tunakula chakula cha kiagano,
We are activating a covenant.
tunahuisha agano.
You can't partake if you don't belong to that covenant.
Hauwezi kushiriki kama wewe sio agano hilo.
And the only way to belong to that covenant
Na namna pekee ya wewe kuwa mmoja kwenye hilo agano
is to accept the one who did that covenant,
ni kumkubali yeye aliyolifanya hilo agano,
the sacrifice of the covenant, who is Jesus Christ.
dhabihu ya kiagano ambaye ni Yesu Kristo.
If you don't give your life to him,
Kama hautatoa maisha yake kwake, wewe si wa agano hili.
you don't belong to this covenant. So if you want to give your life to Jesus,
Kwa kama unataka kuokoka,
we have a few minutes.
tuna dakika chache sana.
You can walk and stand here
Unaweza ukatembea ukaja kusimama hapa mbele ama upande wa huku.
or on that side. You don't wait to be told to lift up your hand.
Usingojee uambie tunyoshe mkono wako.
You want to give your life to Jesus.
Unataka kuokoka ama kutoa maisha yako kwa Yesu?
You want to accept him as your savior.
Unataka kumpokea kwa Bwana wako?
You want to give your life to him and be a new creature
Unataka utoe maisha yake kwake uwe kiumbe kipya
so that he can change you and transform you.
ili aweze kukubadilisha?
If you want to give your life to Jesus, come forward now.
Kama unataka kutoa maisha yako kwa Yesu, njoo hapa mbele sasa.
Do we have ushers in this place?
Je, tuna wahudumu mahali hapa?
You shouldn't allow children to play like that.
Hampaswi kuwaruhusu watoto wacheze namna vile.
That is lack of wisdom in your ministry.
Hiyo ni kukosa hekima kwenye huduma yenu.
We love children, but we don't want to train them to be disrespectful in the presence of God.
Tunawapenda watoto lakini hatutaki tuwafundishe kutokuheshimu uwepo wa Mungu.
And parents, take care of your children.
Na wazazi, shughulikieni na watoto wenu.
Some of these children are big enough to sit next to you.
Baadhi ya watoto ni wakubwa kabisa, wanaweza kukaa karibu na wewe.
Don't make the ministry hard for the ushers.
Msifanye huduma ikawa ngumu sana kwa wahudumu.
You are responsible for your own children.
Unawajibika kwa ajili ya mtoto wako mwenyewe.
So take care of them.
Kwa shughulikeni nao.
Can you give a big hand clap to the Lord Jesus for these people?
Tupige makofi yetu makuu kwa Bwana Yesu Kristo kwa ajili ya watu hawa.
Karibu sana. Karibu sana. Unaitwa nani?
When our backs were against the world and it looked as if it was over, Lord, you made a way. And we're standing here only because you made a way. Amenisamehe, amenitakasa, amenipa jina jipya. Mimi ni rafiki yake. Amenisamehe, amenitakasa, amenipa jina jipya. Mimi ni rafiki yake. Amenisamehe, amenisamehe,
Baba, katika jina la Yesu,
Father, in the mighty name of Jesus,
tunaomba kwa ajili ya mkate,
we are praying for the bread.
tunaomba kwa ajili ya kikombe, uvibariki kwa ajili yetu Baba.
We are praying for the cup. May you bless them for us, O Lord.
Wengine walioko hapa kwa kupitia agano lako wanahitaji uponyaji.
Some of people are here through your covenant. They need healing.
Wengine walioko hapa kwa kupitia agano lako wanahitaji baraka za kifedha.
Some of people are here through your covenant. They need financial blessing.
Wengine walioko hapa kwa kupitia agano lako wanahitaji kukubalika.
Some of people through your covenant, they need to be accepted.
Yote hayo Baba yako kwenye baraka za agano.
All these things, O Lord, they are in the blessing of covenant.
Kwa hiyo Baba, tunaweka wakfu ushirika mtakatifu leo
Therefore, we anoint the Holy Communion today for the needs of your people.
kwa mahitaji ya watu wako. Kila atakayeshiriki apokee haja za moyo wake
Everyone who is going to partake may receive according to his desire,
kulingana na ahadi za agano lako,
according to the promise of your covenant.
katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Naomba unipatie moja hapa. Nipatie. We thank you, Lord.
Asante Bwana.
Bless this bread in Jesus' name.
Bariki mkate huu katika jina la Yesu.
We thank you, Lord.
Asante Bwana.
Bless this cup in Jesus' name.
Bariki kikombe hiki katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Now, please, we need three stations.
Sasa tafadhali tutakuwa na vituo vitatu.
One on the left, another one on my right, and another one should remain in the middle here on the table.
Moja kushoto, mwingine upande wangu wa kulia, mwingine atabaki hapa katikati hapa kwenye meza.
People on this section, you shall come here.
Watu wa upande huu mtakuja pale.
People on that section, on my left hand, you shall be here.
Watu wa upande wa kule, upande wangu wa kushoto mtakuwa pale.
You shall come here.
Mtakuja hapo.
And the rest of you, you shall come in the middle.
Na mliobaki mtakuja katikati.
You can join any part.
Unaweza ukaenda sehemu yoyote.
Let's begin with the worship team.
Tuanze na timu ya kuabudu.
You can come here. Serve here.
Amenitakasa, amenipa jina jipya, mimi ni rafiki yake. Amenisamehe, amenisamehe.
Come with your children. Don't let them come alone.
Njoo na watoto wako, usiache waje peke yao.
Every time we have Holy Communion, come as families,
Mara zote tunakuwa na ushirika mtakatifu. Njoo na familia zenu.
especially the smaller children.
Ali maalum sana wale watoto wadogo.
The bigger ones who know how to behave,
Wale wakubwa ambao wanaweza kujisimamia
they can come on themselves.
wanaweza wakaja wenyewe.
Nisamehe, amenitakasa, amenipa jina, oh, amenisamehe, amenitakasa.
Yako.
Amenipa jina jipya, mimi ni rafiki ya Bwana. Amenisamehe, amenisamehe, amenitakasa, amenitakasa, amenipa jina jipya, mimi ni rafiki yake.
Anza kuandaa sadaka yako.
Amenisamehe, oh, amenitakasa, amenitakasa, amenipa jina jipya, mimi ni rafiki ya Bwana.
Anza kuandaa sadaka yako.
Amenisamehe, amenisamehe, amenitakasa, amenipa jina jipya, mimi ni rafiki. One more time, say, amenisamehe, amenisamehe, oh, amenitakasa, amenipa jina jipya, mimi ni rafiki. Oh, amenipa, amenipa, amenipa jina jipya, mimi ni rafiki. Oh, amenipa, amenipa, amenipa jina jipya, mimi ni rafiki.
Everyone, please stand up.
Bwana amenipa, amenipa, amenipa jina jipya, mimi ni rafiki yake.
Our Heavenly Father,
Baba yetu wa mbinguni,
your children have come at your table
watoto wako wamekuja kwenye meza yako
asking for the promises of the covenant,
wakiomba zile ahadi za kiagano,
the covenant of the blood of Jesus Christ
agano la damu ya Yesu
and his body that was beaten at the cross,
na mwili wake uliopigwa pale msalabani,
the covenant that carries healing,
agano linalobeba uponyaji,
the covenant that carries favor,
agano linalobeba upendeleo,
the covenant that carries forgiveness for sins,
agano linalobeba msamaha wa dhambi,
the covenant that carries eternal life.
agano linalobeba uzima wa milele.
Father, whatever need they've brought unto you this morning,
Baba, uhitaji wote uliokuletea asubuhi ya leo, wabariki Baba na wapatie kwa neema yako, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
bless them, Daddy, and grant them by your grace. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. And everyone say amen.
Na kila mtu aseme amina.
Give a big hand clap to the Lord Jesus Christ.
Makofi makuu kwa Bwana Yesu Kristo.
That is not big enough.
Hayo hayatoshi.
As the worship team is ministering, you are free to give your offerings.
Wakati mwabudu inaendelea kuhudumu, uko huru kutoa sadaka zako.
I was announcing that prepare your offering.
Nilikuwa natangaza kwamba andaa sadaka yako,
I hope you've already prepared yours.
na mimi tayari umeshaandaa.
Please, ushers, get into action.
Tafadhali wahudumu, endeleeni kukusanya sadaka.
If you are giving for the pledge,
Kama unatoa kutimiliza ahadi yako
for the team Nehemiah,
kwa ajili ya timu Nehemia,
for the progress of the infrastructure of this church,
kwa ajili ya maendeleo ya miundombinu ya kanisa hili,
please put in a white envelope.
tafadhali weka kwenye bahasha nyeupe, andika jina lako, namba yako ya simu,
Write your name on it and your phone number so that they can go and reduce from your pledge.
ili waende wakapunguze kiwango cha ile ahadi uliyoweka,
Make easier for them to serve you
warahisishie kazi waweze kutumikia.
by doing so.
Kwa kufanya hivyo,
The rest of the offerings, put it in a black khaki envelope
sadaka nyingine zote zilizobaki weka kwenye bahasha ya kaki,
or light brown envelope, whatever you call it.
bahasha ya kaki.
You may want to label it what it is for.
Unaweza ukataka kuandika kwamba ni sadaka kwa ajili ya nini?
Is it a first fruit?
Yaani malimbuko, yaani mafungu ya 10, yaani sadaka ya shukrani, ni sadaka ya upendo.
Is it a tithe? Is it a thanksgiving offering? Is it a love offering? Whatever the Spirit has laid in your heart,
Sasa na Roho Mtakatifu alivyokusukuma kwenye moyo wako, tafadhali fanya hivyo, fanya hivyo.
please do that. Do that.
Father, in the name of Jesus, we thank you for the offerings that we are going to collect.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sadaka ambayo tunaenda kutoa.
Bless them, Lord.
Sibariki Bwana, tubariki Bwana, zitakabali ya Baba kwa neema yako.
Bless us, Lord. Accept them, Daddy, by your grace. Not because we are giving so well, but Lord, we want to try our best.
Si kwa sababu tunatoa vizuri sana, lakini Bwana nataka tujaribu kadri tuwezavyo.
Your children have needs.
Watoto wako wana mahitaji, Baba, kutana na mahitaji yao.
Father, meet their needs. Your children have spiritual desires.
Watoto wako wana shauku tofauti tofauti za kiroho.
Father, cater for their spiritual desires.
Mungu ajibu sana hizo shauku za kiroho.
Father, accept these offerings that we are bringing unto you
Baba, zitakabali sadaka unazokuletea na zibariki katika jina la Yesu.
and bless them in Jesus' name. Amen.
Amen.
Give while you're celebrating.
Toa wakati unasherehekea,
As the worship team is ministering, ushers, please do your ministry.
wakati makuabudu na hudumu. Wahudumu tafadhali, fanya huduma yenu.
Bwana umetenda mema, Bwana umefanya mambo makubwa. Bwana Yesu umetenda mema, Bwana umefanya mambo makubwa. Asante Yesu, wewe ni mwema. Bwana umefanya mambo makubwa. Asante Yesu, wewe ni mwema. Bwana umefanya Pressing on to the higher. I am pressing on. I am pressing on. I am pressing on. I'm pressing on to the higher.
Somebody shout hallelujah!
Piga sema hallelujah.
Shout hallelujah!
Piga sema hallelujah.
Fanya mkono wako hivi.
Do your hand like this.
Fanya hivi, fanya hivi, niangalie.
Do like this. Look at me.
Fanya hivi. Fanya hivi.
Do like this.
Utikise tikise kidogo.
Shake slowly like this.
Utikise kidogo.
Shake your hand like this.
Fanya hivi, tikisa kidogo.
Do like this.
Sema na songa juu.
Shake it slowly. Say, I go forward.
Na kwenda juu.
I'm going higher.
Naenda viwango vipya.
I'm going to new levels.
Naenda viwango vipya.
I'm going to new levels.
Shetani nisikilize.
Devil, listen to me.
Shetani nisikilize kwa makini.
Devil, listen to me carefully.
Mimi sio wa kukaa chini.
Me, I'm not people sitting down.
Kuanzia leo nimetabiriwa kuwa nimetoka kaburini.
From today, I've been prophesied that I'm from the grave.
Nimeibuka upya kwa kasi mpya na nguvu mpya na matokeo mapya.
I've listened again with the new speed, with the new energy, with the new results.
Mimi ni mwana wa mfalme.
Me, I'm the daughter, son of the king.
Mimi ni mwana wa Mungu.
Me, I'm the son of the daughter of the king.
Sitorudi nyuma.
I'll never go back.
Naenda viwango vipya.
I'm going to new levels.
Naenda viwango vipya kwa jina la Yesu.
I'm going to new levels. In the mighty name of Jesus.
Sema amen.